Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika mafundisho yetu. Leo tutafikiria swali, kwa nini Injili ni habari njema? Mimi ni Mwalimu Maiki
Na Mchungaji Mmasa.
na tunafurahia kwamba unaweza kuwepo pamoja na sisi. Na mchungaji, mara nyingi Injili inaitwa habari njema. Kwa nini Injili ni habari njema kwetu leo?
Injili ni kweli ni habari njema, na ni kwa nini? Ni kwa sababu inaanza na Mungu.
Mm-hmm.
Mungu aliupenda ulimwengu. Tunaona mambo matatu kwenye Yohana 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu. Hii inamaanisha alipenda watu wote. Alafu baada ya kupenda ulimwengu akafanya nini? Kwa neema yake akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kama zawadi kwa ulimwengu. Na namna ya kupokea zawadi hii anasema ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hii ni Injili.
So, Injili ni habari njema kwa sababu inaonyesha upendo wa Mungu na inaleta habari ya kwamba tunaweza kuto kupotea lakini kuokolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na njia ya kuokolewa,
Ni kuamini Yesu.
yeah. Na njia ambayo Mungu alileta wokovu hiyo tunaona pia Yohana 3:16, kwa sababu inasema Mungu alitoa mwana wake.
Ndio.
Maana yake kutoa mwana wake,
Maana ya kutoa mwanake ni kumleta kuwa mwokozi wa wote watakaomwamini.
yeah, na kumtoa ili afe, kumtoa msalabani ili afe. Kwa hiyo Injili ni habari njema kwa sababu inaonyesha upendo wa Mungu na inaleta habari ya kuokolewa, yani badala ya kuhukumiwa, lakini tunaweza kuokolewa na kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio. Kuokolewa.
Kwa hiyo Injili ni habari njema kwa sababu ya kuonyesha upendo wa Mungu, lakini pia Injili inaonyesha haki ya Mungu. Inaonyesha ya kwamba Mungu ni mwenye haki, kwa sababu katika Injili Mungu si kwamba anasahau dhambi na makosa ambayo watu wanafanya, ni kwamba anasema hii si shida, si kitu, lakini Mungu anahukumu dhambi kwa kutuma Yesu msalabani. Na hii Warumi sura 3 mstari wa 21 hadi 26 inasema jinsi ambavyo Mungu analeta ukombozi, anaonyesha upendo wake, lakini pia katika msalaba anahukumu dhambi, analeta anaadhibu dhambi na wenye dhambi, lakini badala ya wenye dhambi kupokea adhabu, Yesu anapokea adhabu ya dhambi kwa niaba ya badala ya pale msalabani. Kwa hiyo inaonyesha upendo wa Mungu na haki ya Mungu. Ndiyo sababu Injili ni habari njema. Lakini pia mchungaji, ulikuwa unasema inaleta wokovu kutoka dhambi.
Ndio.
Na kuna kifungu kipi ambacho kinaweza kutusaidia kuelewa wokovu huu? Si Efeso sura ya 2, si ndio?
Ya Efeso sura ya 2 inatusaidia kuelewa zaidi.
Okay, well labda tusome kidogo.
Yeah. Na Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katikati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Kwa hiyo hapa tuanze hapa kwanza na inaonyesha hali ya wanadamu. Na ni wanadamu gani?
Wote, lakini hasa inaonyesha wafu, hali ya wana. Kwenye swali la msingi la Injili kuwa ni habari njema, kwenye neno la kwanza ambalo tumeanza nalo la kwamba Injili ni habari njema kwa sababu ndani yake tunaona upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu unaonekana katika wakati ambao binadamu ni wafu, wako katika hali ya kuwa mfu kwa sababu ya dhambi na makosa yao, lakini Mungu aliwapenda.
Na kwa kuwapenda analeta njia ya wokovu ambayo ni kumleta Yesu na kufa msalabani, ili sasa wote watakaomwamini wapate kuokolewa.
Yeah, so ni wanadamu wote, na Biblia inasema wanadamu wote wamemkosea Mungu kwa sababu hawakuweza kumwishia Mungu katika kila jambo la maisha yao kila wakati.
Ndio.
Na Efeso sura ya 2 inasema kwa sababu ya dhambi na makosa wanadamu ni wafu.
Yeah.
Si kwamba wako kaburini kabisa, lakini ni wafu kiroho, si ndio?
Ndio.
Na tukifikiria kuhusu wafu, wafu hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo mfu hawezi kumpendeza Mungu. Mfu hawezi kuleta kitu mbele za Mungu kwa ajili ya kufanya wokovu wake. Mfu hawezi hata kutia, kusikia au kutaka kuokolewa. Kwa hiyo zaidi ya mambo yote, mtu aliyefariki, mfu, anahitaji nini?
Tunaona anahitaji neema na huruma ya Mungu na upendo wa Mungu.
Yeah. Na tukiendelea kusoma mstari wa 4 inaonyesha wingi wa rehema za Mungu katika kumhuisha huyu mfu.
No. Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kusoma.
Mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Amen. Kwa habari njema ya Injili katika Biblia ni kwamba katika Yesu Mungu aliwafufua wafu, wale waliokuwa wafu kiroho kwa sababu ya kumkosea Mungu, kwa sababu hawakuweza kuwa wenye haki kila wakati. Mungu aliwaona kwa huruma, aliwarehemia, akawahuisha na kufufua, na zaidi anasema pamoja na Yesu kuwaketisha mbinguni. Jinsi ambavyo Yesu alikufa akafufuka, ameketishwa katika kiti cha enzi mbinguni. Pia na Mungu kwa wale ambaye wanamwamini Yesu, wanaunganishwa na Yesu na wanafufuliwa na kuwa pamoja naye. Na mstari wa 7 inaonyesha kusudi la Mungu, habari njema zaidi, si tu kuokolewa, si tu kufufuliwa, lakini Mungu ana mpango wa kuonyesha zaidi sana katika neema yake wakati ujao katika mbinguni. Kwa hiyo mstari wa 8 inatoa kama mafupisho au muhtasari wa kazi hiyo. Anasema nini mstari wa 8?
Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na hii haitokani kwa indani yako, kwa kazi, juhudi, jitihada yako, si kwa matendo, lakini ni kipawa cha Mungu. Kwa nini hii ni habari njema ya kwamba kuokolewa ni kipawa au zawadi ya Mungu?
Inatokana na Mungu mwenyewe. Yeye kwa upendo wake, kwa rehema yake na kwa neema yake anatuokoa pasipo stahili, kwa kuwa sisi ni wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Kwa hiyo hatuwezi kujiokoa wenyewe, hatuwezi kufanya chochote kwa sababu ni wafu katika hali ya dhambi na makosa. Kwa hiyo Mungu amefanya kila kitu yeye mwenyewe. Ametupenda, ametuhurumia katika hali yetu na anaamua kutustahilisha. Yaani badala ya kutuhukumu anachagua kutuokoa. Kwa hiyo hata imani ya kukubali kuokolewa naye, imani inatokana na yeye, kwa sababu mfu Hana imani. Kwa hiyo yeye analeta kipawa cha kuamini, alafu na anatuwezesha kupokea Injili. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kutuokoa. Sisi hatuwezi kujiokoa wenyewe. Hatuna jitihada, hatuna uwezo, hatuna hata tamaa ya kutaka kuokoka, lakini Mungu anatupa. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu, anatuwezesha kupata tamaa ya kupokea kutoka kwake, na kwa njia hiyo tunabadilishwa, tunahuishwa na tunaunganishwa na Kristo.
Yeah, na ni mara ngapi ambayo sisi katika uwezo wetu tumempa Mungu kiapo au ahadi na tumekosa kutimiza. Ni mara ngapi ambayo tumesema tutafanya kitu kwa ajili ya haki na tulipungukiwa, hatukuweza kumaliza. Lakini habari njema ya Injili si juu yako, lakini Mungu amefanya yote. Amefanya yote kwa sababu mstari wa 4 ni mwingi wa rehema, na alikuwa na mapenzi makuu, upendo mkuu kwa ajili yako. Alitupenda na alifanya yote kwa ajili yetu ili kwamba tuweze kuwa pamoja naye Kristo mbinguni milele na milele. Na tunafanya hivyo, tunapokea hivyo kwa imani na si kwa kujisifu, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Injili ni habari njema kwa sababu inaonyesha haki ya Mungu, inaonyesha upendo wa Mungu, inaonyesha uwezo wa Mungu kuwafufua wafu. Inaonyesha pia na jinsi ambavyo tunaokolewa, kwa sababu si kwa matendo yetu, si kwa jitihada zetu. Sisi ni wenye dhambi tunaostahili kifo na hukumu, lakini Mungu alitupenda na Mungu alitupa wokovu. Hata kama ulivyosema mchungaji, alitupa uwezo wa kupokea ile imani, kupokea. Lakini pia tunaona katika Biblia Injili ni habari njema kwa sababu inaonyesha utukufu wa Yesu. Inaonyesha utukufu wa Yesu. Kwa hiyo labda Warumi sura ya kwanza inafundisha hivyo, Warumi sura ya kwanza, kwa sababu Paulo hapa anasema Injili Mungu mstari wa pili aliahidi katika Agano la Kale. Mstari wa 3 anasema Injili ni habari za mwanawe, mwana wa Mungu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu. Maana yake hapa ni katika kuzaliwa kwa ukoo wa Daudi na katika kifo chake na ufufuo wake, Yesu ameketishwa kuwa mfalme aliyeahidiwa katika Agano la Kale. Ameketishwa kuwa Bwana wa mbingu na nchi na kutawala kwa nguvu, kutawala kwa nguvu. Kwa hiyo Injili pia inaonyesha utukufu wa Yesu, jinsi alivyojitoa kwa ajili yetu, jinsi ambavyo alikufa kwa wenye dhambi, lakini pia kwa sababu hiyo ameketishwa katika kiti cha enzi na anatawala yote. Kwa hiyo ni habari njema kabisa, kwa sababu tukiwa na Bwana mwema, mfalme aliye mwema, hii ni bora kwa sisi sote. Ni bora kwa sisi sote. Haki ya Mungu, upendo wa Mungu, uwezo wa Mungu, wokovu wetu, utukufu wa Yesu. Injili ni habari njema.
Yes, ni kweli Injili ni habari njema inayoleta utukufu wa Yesu kwa sababu ni yeye amefanya. Yeye amefanya kila kitu, kwa hiyo utukufu, sifa, vyote ni vyake. Sisi ni wale tusiostahili na hatuna tunachochangia ili kujiokoa au kuokolewa. Lakini Mungu amepanga, amechagua, na kwa uchaguzi wake mambo yote yanatimilika katika Yesu. Kwa hiyo Yesu anafanya kila kitu ambacho Mungu amekusudia kifanyike ili sisi tuokolewe.
Kwa hiyo hatuna tunachostahili kwa utukufu, kwa sifa yetu, kwa sababu hatuna jitihada, hatuna mchango wa sisi kustahili kuokolewa. Hatuna na hatuwezi kuwa nao. Tulioko sasa na wanaoendelea kuja, kwa binadamu hawezi kuwa na mchango unaostahili yeye aokolewe. Kwa hiyo ni mambo yote katika mpango wa Mungu na katika kazi ya Yesu, na utukufu anastahili yeye. Kwa hiyo Injili ni utukufu.
Mm.
Hata kwenye kuhubiri, tukihubiri Injili leo ni tunahubiri kuhusu Yesu. Injili inahusu Yesu.
Mm. Mm.
Katika mazingira yote na katika nyakati zote, Injili inahusu Yesu, na huyo ndiye anayestahili utukufu.
Mm. Yeah.
Ikiwa mtu atahubiri na yeye ni mhubiri, lakini ujumbe wake wa mahubiri hauhusu Yesu, basi hiyo sio Injili.
Mm.
Sio Injili, kwa sababu unaona utukufu hauendi kwa Yesu.
Mm.
Unaenda mahali pengine, unaweza ukaenda kwenye kazi zake, kwenye shuhuda zake na mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo Injili haswa ni habari njema kwa sababu inalenga kumtukuza Yesu na inahusu Yesu.
Mm. Mm.
No.
Baadaye kidogo nitaomba utusaidie kuelewa jinsi ambavyo mtu anaweza kupokea Injili. Lakini kabla ya kufanya hivyo ni kusema tu ya kwamba Biblia inaonyesha mambo mengi zaidi juu ya kazi ya Mungu katika Yesu kwa ajili ya wanadamu ambayo inaonyesha kwa nini ni habari njema. Lakini tunaweza kujifunza mengi na ninawatia moyo kusoma Biblia. Unaweza kuanza kusoma katika kitabu kile kinachoitwa Injili ama Mathayo, Luka, Marko au Yohana, au mojawapo ya nyaraka za Agano Jipya, labda Waefeso kama tulivyosoma leo. Lakini mchungaji, kwa mtu ambayo alikuwa na mtazamo, watu wengi wana mtazamo wa maisha ambayo wanaweza kuishi kwa hofu ya kulaaniwa, kwa hofu ya kulaaniwa kwa sababu labda kuna utamaduni au mila na wanakosa, hawakufanya kama ilivyotakiwa kwao, na au kitu kinatokea tu na wanaona labda mtu ameni laani au labda ameni loga. Lakini pia kwa upande wa pili wanaweza kutafuta sana baraka, baraka ya maisha, na mara nyingi wanaambiwa kupata baraka ni kazi ya tambiko au kutenda mema au kufanya kitu labda kwa
Toa sadaka.
au kitu cha utamaduni. Kwa mtu mwenye mtazamo huu wa kutamani sana baraka na kuhofia laana, kwa nini Injili hii juu ya kazi ya Mungu katika Yesu kwa wanadamu, kwa nini ni habari njema kwao?
Kwa watu wenye mtazamo huu wa kutafuta baraka katika mazingira hayo, Injili kwao ni habari njema kwa sababu Yesu amekuja. Na kuja kwa Yesu kwa kazi yake ya kutuokoa ni anavunja laana zote. Anavunja laana zote. Anatuhamisha kwenye utawala wa laana na kutuingiza kwenye ufalme wake na utawala wake. Tukiwa huku katika ufalme wa Yesu na utawala wa Yesu, yeye anatubariki pia. Anatubariki kupitia kazi zetu na mambo yetu ya maisha. Yeye bado ni sababu ya sisi kupokea baraka na kufanikiwa. Kwa ni sisi tunapaswa kuamini kweli kwamba tuko ndani ya Yesu na yeye amefanya kazi zote za kutukomboa, ikiwa ni pamoja na kusitisha laana zote. Kwa sababu yeye alipokea laana kwa niaba yetu na akafanyika laana kwa sababu yetu. Kwa hiyo sasa katika ufalme wake hakuna laana. Katika kutawaliwa na kuongozwa na yeye na kuwa chini yake na kujikabidhi kwake, katika uwepo wake hakuna utawala wa laana tena. Ni Yesu anatawala, na kwa kazi yake ya kutulinda na kututunza kila siku bado anahakikisha Kwamba katika mambo ya maisha yetu ya kila siku yuko pamoja nasi, anakuwa sababu ya sisi kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni habari njema kwamba hatuhitaji kujishughulisha kwa kiasi cha kwamba hiyo ndio njia inayotuondolea laana na kutuletea mafanikio. Hatuhitaji kufika huko. Kama katika tamaduni na desturi, mtu aliyeonekana amelaaniwa, kuna mambo anatakiwa kufanya, alete ng'ombe, alete kondoo, achinjwe, ifanyike tambiko na mambo kama hayo ili laana ziondoke. Yesu amepita huko. Kifo chake ni mbadala wa haya yote. Kwa hiyo kwa kifo cha Yesu ameondoa laana zote, na kwa kifo cha Yesu ametoa sadaka iliyohitajika kutolewa ili sisi tukombolewe. Kwa hiyo yeye ni sadaka, yeye ni dhabihu ambayo ina maana kubwa sana hata kushinda zote. Kwa hiyo tunahitaji kumwamini, tunahitaji kumtegemea Yesu kwa sababu katika yeye tunayo habari njema sasa.
Yeah. Ulisema na ulichosema unataja kifungu cha Biblia Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi 14, ambaye inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
No.
Kwa hapa tunaona kama ulivyosema, sisi sote kwa sababu ya kumkosea Mungu tunakabiliana na laana ya Torati. Hapa laana ya Torati ni kufukuzwa kutoka uwepo wa Mungu na hatimaye kufa na kuhukumiwa. Lakini inasema Yesu alipokea laana hiyo, alilaaniwa kwa ajili yetu, ili kwamba badala ya laana sisi tupate baraka.
Baraka.
Na hapa tunajifunza baraka ni nini. Tunajifunza inasema baraka ni kupokea Roho Mtakatifu, yani kufanywa wana wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini pia ni kuhesabiwa haki, yani kupewa na Mungu haki na hali ya haki ili tuweze kukaa naye. Na inasema tunapata baraka kwa njia ya imani, si kwa kutenda, si kwa kutoa sadaka, dhabihu, tambiko, lakini kwa njia ya imani.
Ndio.
Na kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka ya kwamba Mungu ni chanzo cha baraka zote, na Mungu amefanya ili kwamba sisi tupokee baraka badala ya laana.
Laana
Na ni nani anayeweza kupokea hiyo baraka?
ni yule anayeamini.
Wote, wote, wabaya, wenye dhambi, wanaokosa Mungu, wote ikiwa watamwendea Mungu kwa imani, kuachana na mambo hayo ya zamani, kutubu na kukaribia Mungu kwa imani.
Ya, wale wanaoamini.
Kwa hiyo mtu anawezaje, nimeanza kusema, lakini mtu anawezaje kupokea baraka za Injili, mafanikio ya kazi ya Mungu, kushiriki na hiyo upendo wa Mungu, mtu anawezaje kupokea?
Lile neno tulilotumia la kwanza anasema aaminie. Kila aaminie atapokea baraka. Na pamoja na baraka za maisha ya hapa duniani, lakini kuna hii baraka kuu sana ya uzima wa milele. Kwa hiyo unaona sasa, kwa njia ya imani kuna baraka ya uzima wa milele na kuna baraka ya inayohitajika kwa maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo yule ambaye ataamini na yule ambaye atajikabidhi kweli kwa Yesu na kumtegemea kabisa, baraka hizi zote ni zake. Na hii ndio ahadi ya Mungu kwa njia ya Yesu.
Yeah. Na watu wanaweza, kuna watu ambayo wanafikiri, lakini mimi hamna nafasi, hakuna uwezo, hakuna nafasi kwa Mungu kunipokea mimi, kunikubali mimi, kunikaribisha mimi, kwa sababu mimi ni mbaya, sijafanya cha kutosha.
Utawaambia hawa watu nini?
Ninaweza kuwasomea waraka wa kwanza kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Anasema, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Huyo anayeongea anaonyesha ni jambo la hakika kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Lakini yeye pia anasema alikuwa wa kwanza wao, kwa maana ya mkuu zaidi, kwa sababu ya historia ya maisha yake. Na tukirudi nyuma mstari wa 13 anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Kwa sababu ya historia ya maisha na kwa mambo mabaya ambayo mtu anaweza kufanya, anaweza kujishtaki na kujihukumu kwamba mimi sifai kabisa, hata Mungu hawezi kunipokea. Sasa huu ni mtazamo kwa sababu ya hali ya dhambi na makosa. Lakini sivyo Biblia inavyofundisha. Na Biblia hapa inafundisha kuwa wenye dhambi wakuu wanasamehewa. Mungu anawarehemu. Mungu anawarehemu, na Paulo ni mmojawapo wa wale ambao Mungu amewarehemu. Alafu Mungu ni wa neema. Haokoi wanaostahili, anaokoa wale ambao hawastahili. Hata katika Injili Yesu alifundisha kuna wale waliojidhani kwamba wao ni wenye afya hawahitaji tabibu, na Yesu anasema wenye afya hawahitaji tabibu. Si kwa maana ya kwamba wako wenye afya hawahitaji tabibu, hapana, ila wao walijiona. Kwa hiyo mtu anaweza kujiona hastahili kwa sababu ya historia ya maisha yake na mambo mabaya machafu hayafai. Ni kweli, lakini Mungu ni Mungu wa neema. Anawastahilisha, anawaokoa wasiostahili. Kwa hiyo ni wao wanapaswa kumwamini Mungu na kupokea neno lake na kupokea ahadi yake kwamba anaokoa wale wasiostahili. Na hii ni Injili.
Na habari Injili ni habari njema hasa kwa wenye dhambi. Kwa sababu wenye dhambi ni wale ambaye hawastahili. Lakini Mungu aliwapenda, alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yao ili kuwaokoa. Ni habari njema hasa kwa wadhaifu, wanyonge, kwa wakosefu, kwa wenye dhambi. Ni habari njema hasa kwa sisi, kwa wanadamu, kwa sababu inaonyesha upendo wa Mungu, haki ya Mungu, uwezo wa Mungu, utukufu wa Yesu Kristo anayetawala juu, kwa sababu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mchungaji, utuombee.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru tena kwamba umetupa nafasi ya kutafakari na kujifunza kuhusu Injili, kwamba ni kwa nini ni habari njema. Na tunakushukuru kwa neno lako na tufundisha ya kwamba sisi tulikuwa wafu na wafu hawawezi kufanya chochote, lakini kwa sababu ya upendo wako ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, na ukaleta kipawa hiki cha imani, na kwa wote waliokipokea walikuja kwa Yesu na kutubu dhambi zao. Na tunakushukuru kwamba Yesu ni Mwokozi wetu na kwa njia yake tunaokolewa, na hii ni habari njema kwetu. Tujalie kanisa la leo na Wakristo wa leo na watu wote kupokea kipawa hiki na ukweli huu. Tujalie kanisa kufundisha kweli ya neno lako ili jina lako litukuzwe kwa kazi ya Injili. Tunaomba hivi katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Karibuni sana, tunawakaribisha kuandika maoni yako chini, kuuliza maswali na kuangalia video nyingine. Karibuni.